Wanyanyasaji, na hapa unyanyasaji hauna mwanamke wala hauna mwanaume. Kama kuna wanaume wanaonyanyasa wanawake, kwa kweli mimi wito wangu waache. Kama kuna mwanamke pia ananyanyasa mwanaume pia aache, kwa sababu taifa letu la Tanzania linaongozwa kwa usawa wa kijinsia, na tulishakubaliana kwamba watu wana haki sawa, na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetambua haki za binadamu, imetambua misingi ya usawa, imetambua kila mtu, kila Mtanzania, kila mtu anastahili heshima. Kwa kweli kama kuna unyanyasaji popote unakoendelea, iwe huko vijijini, iwe hapa mjini, uwe unyanyasaji wa majumbani, iwe unyanyasaji wa namna yote ile, ukatili, watu wanabakwa, watu wanalawitiwa. Kwa kweli kipindi hiki tunapoadhimisha miaka 30 ya Beijing na miaka 60 ya uhuru wetu, tunatoa wito kwa wale wote wanyanyasaji, kwa kweli waache, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu hapendi. Na Mheshimiwa Rais wetu kila wakati amekuwa akisisitiza anataka kuiona Tanzania ya watu wanaoishi salama bila vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia kwa namna yoyote. Tumekubaliana na chini ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na hasa baada ya kutupa wizara yetu ambayo ilikuwa imeondoka akairudisha na akatupa waziri Mheshimiwa Gwajima. Hivi ninavyozungumza tuna kamati mbalimbali za kupambana na unyanyasaji katika maeneo mbalimbali, na kamati za zianzi ngazi ya wilaya, tunaanzia chini kabisa kule kwenye mtaa, na kamati hizo zinaitwa MTAKUWA. Kila panapotokea unyanyasaji, hata kabla ya mkuu wa wilaya hajafika, zile kamati ndio zenye jukumu la kufuatilia unyanyasaji unaoendelea. Tuna kamati, tuna taasisi mbalimbali zinazoshirikiana na sisi, tuna jumuiya mbalimbali ikiwemo Umoja wa Kina Mama Tanzania na jumuiya zingine za kupambana na vitendo vya ukatili. Wamekuwa wakifanya kazi nzuri ya kuzuia, na ndio maana utaona katika kipindi hiki katika wilaya yetu ya Nyamagana vitendo vya ukatili, na kwenye polisi tumeweka madawati, na kwenye kila taasisi ya umma kuna dawati la kijinsia, iwe ni taasisi ya serikali, iwe ni taasisi binafsi, ya kuhakikisha tunapambana na vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia katika halmashauri yetu ya Jiji la Mwanza na katika wilaya yetu ya Nyamagana na katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo hali inaendelea kuwa vizuri, na hapa naendelea kutoa wito tuendelee kusimama imara na kukataa kabisa na kukemea vitendo vya ukatili, kwa sababu kwa asilimia kubwa vinaanzia kwenye ngazi ya familia.
Siku ya wanawake duniani, historia yake ilianza toka miaka ya nyuma huko Marekani, wanawake wakiwa na wanapata ujira mdogo, hivyo waliandamana katika kudai haki zao. Lakini pia wakina mama waliokuwa wananyonyesha walikuwa wapewe haki na haki nyingi za wanawake. Kwa hiyo sisi kama ndo Tanzania tukaunga mkono wazo la kuadhimisha siku hii ya wanawake ambayo inafanyika kila mwaka tarehe 8 mwezi wa 3, na huwa inaanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 kilele. Sasa sisi wilaya ya Nyamagana leo tumeanza na matembezi haya ikiwa ni mwendelezo wa tarehe 6. Tumeanza na matembezi, lakini kutakuwa na bonanza, michezo mbalimbali. Na siku ya tarehe 6 ni kilele, kitakuwa hapa hapa Nyamagana. Kutakuwa na mambo mengi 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 na hotuba na kujitathmini. Lengo kuu ni kutathmini wanawake tulikuwa wapi, tumetoka wapi na sasa tuko wapi, serikali yetu imetufanyia nini. Kwa hiyo niwakaribishe wote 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 na mkawe mabalozi wazuri. Siku ya tarehe 6 tutakuwa na maadhimisho hapa, lakini siku ya kesho kuna kazi tunayofanya, kuna matendo ya huruma tutakayoyafanya katika viwanja hivi. Kuna makundi ambayo yanahitaji msaada mbalimbali, watoto, wazee, wanawake na wanaume, tutatoa misaada hapa.